Hello wapenzi wa Fooddiaries, na leo tujifunze kupika hili recipe ya wali ama pilau classic amazing yenye signature ya Fooddiaries TZ. Kama ni mgeni hapa, please usiache kusubscribe na ushare video zangu na wengine pia waweze kuifahamu hii channel yangu. Na kwa mahitaji tutahitaji mdalasini mzima, bay leaf pamoja na star anise moja, majani ya coriander nimeyakata kiasi na kitunguu maji kimoja na nusu. Viazi nimetumia viwili mpaka vitatu vidogo na utavikata hivyo. Kuku nimetumia takribani kuku nusu kilo na zaidi kidogo kama robo tatu kilo hivi, nimemtoa ngozi. Hivyo utahitaji mchele ambao nimetumia basmati. Na kwa kwanza hapo niliweka tayari vitunguu maji vya kukata vyeupe, nimetumia pia curry powder pamoja na Royco robo kijiko, chumvi kiasi kwa kuonja pamoja na kitunguu saumu kwa ajili ya kufanya marination. Na vile vile hapa nimetumia tangawizi na nimezikata tu vipande kama mnavyoona hapo. Changanya vizuri na ukishaona nyama yako imechanganyika vizuri na hivi viungo kwenye hii stage hapa, utaweka mafuta jikoni takribani kikombe kile cha kikombe, yani kidogo kabisa kile, na utaweka mafuta ambayo yamejaa na ya akisha mpata moto na uweke kuku wako kama mnavyoona hapo. Yani hapa ni lengo letu ni kumfanya kuku huyu awe brown kwa sababu baadaye tutamweka kwenye oven. Nimeweka pia star anise moja hapo na inasaidia sana kuleta harufu nzuri kwenye hii nyama. Geuza vizuri na upike tena upande mwingine wa pili, na hapa nimetumia kila upande kwa takriban kama dakika 3 mpaka 4 hivi kwa moto wa juu. Baada ya hapo utaweka uzile kiasi kama robo kijiko hivi na utaendelea kupika mpaka uone kuku wako amebadilika rangi. Wakati huo pia utaendelea kukaanga viazi pembeni kwa kuwa recipe tutatumia pia viazi. Na baada ya hapo kama mnavyoona kuku wetu sasa wako tayari, wako brown lakini bado hawajaiva ndani. Na tutakachofuata hapo utaweka kwenye oven kwa moto wa 180 kwa dakika 15 mpaka 20 mpaka uone kuku ameiva vizuri na nyama amejibrown zaidi juu. Na hapa hii recipe ya kukaanga hivi na nimeichukua kwa Aroma of Zanzibar. Baada ya hapo utaanza sasa kukaanga vitunguu na mafuta yale ambayo tumekaangia kuku. Weka vitunguu, bay leaf, mdalasini kipande pamoja na hii uzile kama kiasi cha kijiko cha chai. Changanya vizuri na katika hii stage hapo ukiipatia lazima utatoa hii recipe ikiwa amazing. Yaani vitunguu visiungue na wala visiwe brown, vilainike tu. Baada ya hapo osha mchele wako na utauweka, weka chumvi kiasi kwa kuonja na utakaanga huu mchele kwa takriban dakika 3 mpaka 4 kwa moto wa kiasi, medium low heat. Na baada ya hapo kama mnavyoona utaendelea kukaanga kabisa mpaka wakishe unaona mchele wako unakuwa mmoja mmoja. Na hapa nimetumia mchele takriban vikombe viwili na hapo nimeweka green seasoning cube ambayo nilikuwa nimegandisha na kuna recipe kwenye hii channel yangu. Na kwa mchele huu vikombe viwili nitatumia maji takriban vikombe vitatu tu. Weka majani yako ya coriander kama mnavyoona hapo, changanya vizuri na uupe mchele wako nafasi uweze kujipika. Na kwenye hii recipe hapa nitaweka hizo ni ilikuwa ni majani ya kitunguu nilikuwa nimeweka, lakini makubwa, zile stalks kabisa ndefu. Changanya vizuri alafu utaweka sasa kuku wako akiwa kwenye oven tayari, mchele wako ukiwa umeupika tayari, ukiwa umeshaanza kukaukia karibu takriban kama dakika 7 mpaka 8 hivi. Unaweka kuku wako wote kama umemtoa kwenye oven kama mnavyoona hapo, na bado ana ile juice ya kuku ambayo itasababisha wali huu uwe na ladha nzuri sana sana sana. Na hapa sasa utachanganya vizuri kabla wali wako haujakauka, ili kuku wako aweze kuchanganyika vizuri na huu mchele wako ambao utakuwa unaupika. Pia usisahau wakati huo pia utakuwa umeandaa vile viazi vyako ambavyo tayari umekuwa umeshavikaanga. Na hapa tutafunika takriban dakika 2 mpaka 3, alafu utaweka tui la nazi karibia nusu ya robo kikombe, na utaweka pia veggies ambazo unapenda. Mimi nimetumia carrots, nimekata kwa marefu, kata style ambayo wewe unapendezwa nayo. Funika kiasi na uache kupika takriban kama dakika tena 3 mpaka 4, na kama unavyoona umefunua hapo tayari wali wako umekauka kama mnavyoona. Changanya vizuri na uhakikishe kwamba huu wali wako umeiva, na kama utakuwa haujaiva vizuri unaweza ukaongeza tui la nazi mpaka pale utakapoona wali wako sasa umeiva vizuri. Na kama ninavyowaambia hii recipe ni pilau classic, yani ukiipatia ni mtamu mtamu sana. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali kama umependa usiache kushare na wenzako. Karibu sana kwenye channel yangu zingine za social media, Fooddiaries TZ, Instagram na Facebook. Asanteni sana, bye.